Shida ya mwenzako isikuwe mahubiri sehemu nyingine kwa watakualika. Matatizo ama muda mzito wa maisha yake isikuwe njo occasion. Bwana tusaidie. Hapa chini ya jua kila binadamu anakuwa na temps difficile. Utake usitaki, ile temps inakuwa kwa kila binadamu. Ukifikisha miaka 27 mpaka 34 ama 5, kuna wanaishia kutano, kuna wanaishia 4, kuna wanaishia kwa 33. 27 à 33 au 34 ama 35. Hakuna binadamu anakuwaka na nguvu mwa hiyo period. Ni period zizito. Na kama hujazifikia mwambie Yesu akusaidie. Na kama umezivuka mwambie Yesu asante. Nipe neema tena nyuma ya miaka 7 niingie mu agano mpya na wewe. Sababu kila nyuma ya miaka 7 tuna saini mkataba na Mungu. Tunaweza kasinye na kontra na Mungu ya kuishi kwa dunia. Chaque 7 ans. Na ile 7 ans inapopita Mungu anakupatia tena chance de vie. Ndio maana ukiona, ukiobserve vizuri, mtoto mbele aeneze miaka 7 anakuwa anapitia shida nzito sana karibu ya miaka 7. Na wengine wanaugua, wamoja wanabakilia kama njia, wanafariki. Akivuka huyu shetani anamchungia kwa miaka 13. Kwa miaka 13 mwanadamu anakuwa amepatwa na matatizo ama 12. Shetani anakutangulia kama huna maombi, anakupiga. Ukivuka hapo, ukiangalia à l'âge de 7 ans unavuka unaingia 14e année, unakuwa historia moja yenye kila binadamu lazima ukuwe nayo. Na hiyo historia inakuwa ya giza, ambao malaika wa giza anakuwa anatafuta namna gisi ya kukutoa, wanamuita Sashiri. Ukivuka hapo anakuacha, anaenda kungoea kwa 27e année. Bwana tusaidie. Sasa hapo inakuwa ya masomo sana. Paulo sana andika hii andiko, alikuwa muda mzito yenye periode yake ilikuwa mazito ya nguvu sana. Alikuwa alipokea maono kutokana na waliomtangulia mitume, ikabidi akompose maandishi ambayo inaitwa barua kwa Wagalatia. Me hii barua alikuwa alifanya recherche selon mode de vie ya watu, historia ya Yesu, ya mitume na ya Wakristo na utumishi wengine. Akasema usipokuwa na nafasi ya kumchukulia mwingine, haujakuwa umekomaa upendo. Kumbe kama unaweza toa vyako vyote hapa kukanisa, me wengi wa kwanza kutangazaka madhaifu ya kanisa huko nje, bado upendi kanisa. Yenye uko natupatia ni vya kutufurahisha tu. Bwana tusaidie. Yeah. Mungu kusamehe, Mungu kushauri. Na ya mwisho Mungu mkuomba. Haleluya. Aha, upendo haukose uvumilivu. Aha.
Kuamini yote.
Uamini yote, upendo haina mashaka. Yaani kwenye upendo iko hakuna kushakiana. Haleluya.
Amen.
Eh?
Upendo pia hutumaini yote, hustahimili yote.
Amen.
Amen.
Amen. Upendo inastahimili, yani inavumilia yote. Ndio upendo. Kama upendo unasema uko na upendo na hauna vile vitu, bado haujakuwa na upendo. Bwana tusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu, Roho Mtakatifu angali na kazi kwa maisha yetu. Kama hauna uvumilivu juu ya mabaya mwingine, hauyakuwa na upendo. Lazima upite kwa deliverance. Hapana deliverance ya kukuzungurusha. Deliverance ya kujazwa na Roho Mtakatifu, ya tunda ya upendo. Upendo itachukulia. Upendo itasamehe. Haleluya. Tuko mneno ambayo inaonesha Maturite ya kukomala kwako, alama zitatukamilisha kwamba umekomaa. Haiko kosa kidogo unaisha kimbia departement yako, haiko kosa kadogo tu juu tu bali kuangushia mule mkikundi muko mnafanya repetition. Ah, na mimi naviacha, unaviacha nani? Nani alikuitaka nikuchakula? Ule ule Mungu alikuitaka nikuchakula. Na ndio Mungu na afere. Haiko hata mimi visionnaire. Haiko hata mimi mchungaji. Haiko hata kiongozi. Eh. Ukiangalia majority ya viongozi wanakuwa beloka. Ma viongozi ma department wanakuwa wa kuongea sana. Na kuna kwa wale wanakuwa iko naongea na iko natukana. Iko naongea na iko nasema. Iko naongea na iko na eh. Sasa kuna wale wenye hawakwake na resist. Neno kidogo na kuwazika. Ah, nilio ni siku kwanza nikala. Sasa so nikala, nani alikwambia kama safari ya kwenda mbinguni mko repo? Bwana tuendelee.
Amina.
Safari ya kwenda mbinguni hamna repo. Safari ya kwenda mbinguni ni kupambana kila siku, asubuhi, magharibi. Ndio maana nilisema hakukwake vya zamani, jana nilijazwa, mwaka jana nilijazwa, hapana. Leo nimefanya nini? Hiyo tu ndio safari ya kwenda mbinguni. Sasa upendo, kuna vitu vitatu vyenye shikamana navyo. Bwana tusaidie. Na vile vitu vitatu lazima uelewe na kujua kwamba ni vitu vizito, lakini ni neema ya Mungu kwa maisha ya binadamu. Ya kwanza ni fedha. Bwana tusaidie. Mtu ambaye ana upendo lazima ajue tunza fedha. Pesa zipashe kukudomine, wewe unapaswa kuzidomine. Cha kumi yako, shukrani zako.